Gachagua anashikwa hata kura imeharibika. Kura Wakikuyu wako na wewe, watu wa mlima sio wote, hakuna kura. Imeharibika, imeharibika, so hakuna kitu unapembeleza. Ali sasa ukimshika utaharibu kura ya mlima. Mlima imeenda. Shika yeye ndio naye akuwe na adabu. Hata wakati wa Moi, hata Kibaki hakuna mtu alimtusi. Hii imekuwa too much. Kasongo, Kasongo, na ni president wa nchi. Na sisi tunaangalia hivi tu. Yaani mimi mtu mzee hivi naangalia hii serikali nimetetea rais akitusiwa. Saa zingine nasikia vibaya sana. Mbona Murkomen, Murkomen, shida ni problem. You are the problem, Mr. President. The problem is you. Ukiweka mtu amekomaa akili, hata kama amesoma, kusoma sio means nothing. Mtu hata Isaac Ruto angefanya kazi. Yule Boinnet ako. Sababu aka mtoto kameshindwa Murkomen. Murkomen kameshindwa kabisa. Hata kama hiyo ministry Gachagua amesema ministry ya interior inakuwa na pesa mingi. Yeye akule tu atosheke, lakini afanye kazi. Hii ni kazi bali the money is not accounted. Tajiri. Lakini kazi imemshinda. Gachagua anatusi tusi rais, wewe akiwa anaangalia. Yeye anaangalia hata pia sio Mora ange kazi mabebe kazi moizi kazi. Mwanaume kamili, mwanaume tosha, mimi kazi moja. Msema ukweli kama kawaida. Our CS for Interior Onesimus Kipchumba Murkomen Semo. Wewe ni Semo, tumeoa sehemu moja. Tumeoa madada kutoka Mukurweini. Semo, you are a coward. Ndio maana mimi nasema kila mara na nimesema na nimesema kutoka kitambo. Huyu Uhuru Kenyatta, Gachagua alileta shida kidogo kutompea heshima. Matiang'i mwanaume kamili akamshika Tesana Womugusi. Hakuna kuogopa hapa. Matiang'i alikamata Gachagua immediately asubuhi usiku kumtoa kwa nyumba yake sababu hana heshima. Mumeachilia leo ameongea sana, hata kama ni hiyo matarao. Anasema rais aliua msichana anaitwa Spiwa Deto. Ila alikuwa amechora tattoo. Kuna mwingine TIG ameua usijui nani, huyu Murkomen ni muuaji, rais ni muuaji. Yaani rais anatusiwa. Ai, hata rais nawe. Rais nimekutafutia serikali. Kama mwanaume brave man. Mimi mwanaume Tesano Bomogusi. Mwenye nilikula kisu au Osaka 1977. Before Murkomen asaligwe 1979. Murkomen nimesema mara mingi hata kama ni sehemu atoshi, ni kamtoto kadogo. Na nimesema rais ungeweka kabila ingine ikutengenezee, sababu ukiweka mtu yako kitu yote itakuwa ndio maana anaweka Murkomen. Ah, wakale, ah, wakale. Ingekuwa Murkomen ni CS kabila ingine ama mtu ingine, nisitumie kabila sababu sisi ni Kenya. Haingekuwa hivyo. Sasa kila mara ah, wakale. Murkomen. Huyu Kasongo. Huyu Tia Ichiranga na Tia Ichiranga hata kama kifo ilifanyika ya ile. Huyu ni mtu mzuri namjua na ndiye Christian. Siwezi sema nini. Kila mara sababu rais aliweka kama mtoto akatoshi, na nasema mara mingi. Shika Rigathi Gachagua ndiye apeane heshima kwa rais. Sio hapo mnaogopa ogopa kutishia watu, kutishia yeye nini na there's nothing mnafanya. Matiang'i alikuwa anafanya. Hakuna mtu angetusi Uhuru Kenyatta. Hakuna momi onge otire mondo. Lakini hapa rais anatusiwa, Murkomen ndio hiyo kama mtoto. Sababu ni mtoto mdogo, uliweka mtoto akachakomaa. Kila mtu hata machenzi wakiona ni kamtoto lika yao. Hakuna heshima. Ungeweka mtu kuna magenerals mkale kama ulikuwa unataka. Magenerals kutoka military. Wengine wale kutoka polisi, wengine wa military. Watu wako na uchuzi mingi, wangefanya hii kazi. Murkomen CS ni sawa sababu ulimtoa kwa kazi yake senator. Ungemweka CS ingine, lakini hii ni kubwa. Huyu kijana ndiye anafanya unatusiwa tusiwa. Na sijui nani anakupea advice ati ukishika Gachagua. Gachagua anashikwa hata kura imeharibika. Kura Wakikuyu wako na wewe. Watu wa mlima sio wote, hakuna kura. Imeharibika, imeharibika, so hakuna kitu unapembeleza. Ali sasa ukimshika utaharibu kura ya mlima. Mlima imeenda. Shika yeye ndio naye akuwe na adabu. Hata wakati wa Moi, hata Kibaki hakuna mtu alimtusi. Hii imekuwa too much. Kasongo, Kasongo, na ni president wa nchi. Na sisi tunaangalia hivi tu. Yaani mimi mtu mzee hivi naangalia hii serikali nimetetea rais akitusiwa. Saa zingine nasikia vibaya sana. Mbona Murkomen, Murkomen Shida ni problem. You are the problem, Mr. President. The problem is you. Ukiweka mtu amekomaa akili, hata kama amesoma, kusoma sio means nothing. Mtu hata Isaac Ruto angefanya kazi. Yule Boinnet ako. Sababu aka mtoto kameshindwa, Murkomen. Murkomen kameshindwa kabisa. Hata kama hiyo ministry Gachagua amesema ministry ya interior inakuwa na pesa mingi. Yeye akule tu atosheke, lakini afanye kazi. Hii ni kazi bali the money is not accounted. Tajiri. Lakini kazi imemshinda. Gachagua na tusi tusi rais, wewe akiwa anaangalia. Yeye anaangalia. Hata pia sio Mora angefanya kazi. Kama ni yeye angekuwa yeye anafanya, ni mtu smart. Anafanya polepole lakini angefanya. Huyu pia sio Moro ni mtu mzuri. The best ever Mjaluo. Nyakwar Ramogi, the son of Nyakwar Ramogi. Eh? The failure ni wewe rais. Na nilisema kwa intelligence kutoka ng'ambo wakati ulichagua cabinet yako, nikakwambia NIS, National Intelligence Service, inakuwa mtu yako. Sio ati ni vibaya uliweka kwa Somalia, hapana. Hii ya DCI hata Uhuru Kenyatta alikuwa anaweka mtu yao. Sio lazima kuwe Mtugani, sio lazima kuwe Mnandi, sio lazima kuwe Mkipsigis. Watu ni wengi, hata Mpokoti. Vitu ingine wewe ndio unachua. I'm telling you. Na nimekutafutia serikali kama mwanaume. Sisi tumezaa watoto miaka moja, tuko miaka moja na Nyamuto kama the president. Sasa ingine advice ni kitu mzuri, usidharau watu. Nimekutafutia serikali kama mwanaume. Murkomen, think about Murkomen. Na hii maneno ya Gachagua, arrest Gachagua. Wacha kutoa vikwazo vikwazo kuandika hapa Murkomen kutuandikia kitu kuandika without action. Kuwa kama Matiang'i, arrest him. Si Matiang'i alimuarrest. So Matiang'i ndio huyo anatafuta kura. Alikufa wakati alimuarrest, nothing. Ala aye Cosmo Kipchumba Choi mwenyewe I approve this message 100% ndani ndani mpaka ime.